The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Ubarikiwe kwa kila baraka. Je, unaweza kuchukua kiti tafadhali? Kwa mara nyingine tena niko hapa na wewe. Kujenga nini? Mungu anapenda zaidi ambalo ni kanisa lake. Wakati huu tunayo mada kuvutia sana. Hebu tuzungumze kuhusu mema na mabaya. Vyanzo hivyo. Kutekelezwa. Maonyesho hayo mawili. Lakini kabla ya hapo nilitaka kushiriki nawe, unatusikia kila wakati. Sema. Naam, Injili mbili pekee ambazo Biblia inarekodi, daima wanatusikia tukisema kutahiriwa na kutokutahiriwa. Na wengi wenu labda hawaelewi neno au wengine wanaelewa kabisa. Wengine wanafikiri hivyo tunapozungumzia tohara, tunazungumzia kitu kinachotokea kimwili ndani ya mtu, bali tunazungumza kimafundisho. Agano la mafundisho ya tohara na agano la kutokutahiriwa. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya hizo injili mbili. Na lini? Kwa mfano, Biblia inapozungumza kuhusu tohara inazungumzia msingi. Anapozungumza juu ya kutotahiriwa anazungumza kutoka kwa msingi mwingine. Tohara ni msingi ambao tayari umepita, ilitokea miaka 2000 iliyopita na inajulikana kama msingi wa kazi iliyokufa. Na kutotahiriwa hujulikana kuwa njia iliyo hai. Tunaweza kusoma kwa mfano katika Waibrania sura ya 6 mstari wa kwanza. Unaweza kuona jinsi inavyokuita huko. Msingi wa matendo mafu. Na unaweza kuona katika kitabu kile kile cha Waibrania sura ya 10 mstari wa 20 inasema kwa njia iliyo hai na mpya kwamba kufunguliwa kupitia pazia. Huu ni mwili wake, yaani Yesu Kristo, wakati mwili wake ulipokuwa alitolewa dhabihu juu ya msalaba wa Kalvari. Alifungua njia mpya, akimaanisha kuwa ile ya zamani iliishia hapo, tohara iliishia hapo, na njia mpya ya kutotahiriwa ikaanza. Sasa mtume anaposema sisi hatukuipokea roho ya ulimwengu, bali roho wa Mungu. Hiyo ni katika barua ya kwanza kwa Wakorintho sura ya 2 mstari wa 12. Inasema sisi hatukuipokea roho ya dunia, ikimaanisha kwamba kuna roho mbili, roho ya ulimwengu na roho ya Mungu. Na roho hizo ni roho za mafundisho ya mafundisho, kwa sababu inasema kwamba tumepokea roho ya Mungu ili tujue kile ambacho Mungu ametupa. Imetolewa. Kwa hivyo hatuzungumzii juu ya roho katika kiwango cha fumbo, lakini roho katika kiwango cha mafundisho, katika kiwango cha kufundisha. Roho. Kwamba sisi, anaposema sisi, tunamaanisha mitume waliokuwa na roho ya ulimwengu, roho ya Musa, roho ya Torati, lile agano lililoongezwa. Sasa sisi wale wanaokuja baada ya msalaba, wale ambao ni Wakristo, tuna roho nyingine ambayo ni roho ya Mungu ili kujua yale ambayo Mungu ametupa. Kama habari Santiago. Santiago. Ninazungumza sasa juu ya mshiriki wa tohara. Hakuzungumzia msingi wa matendo mafu wala wa kazi zilizo hai, lakini aliongea akiwaza katika roho aliyokuwa nayo. Anasema katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 10 na 11 inasema baraka na laana hutoka katika kinywa kimoja. Ndugu, hii isiwe hivi. Je, kuna chemchemi yoyote inayomwaga maji matamu na machungu kupitia tundu moja? Na anaposema baraka na laana hupitia kinywani, hiyo ndiyo hatutaki kuwa nayo kinywani mwetu, jamani. Kwa nini sisi tuna roho ya Mungu ili kujua kile ambacho Mungu ametupa? Kwa hiyo Yakobo akinena hivyo, Alilinganisha na chemchemi inayomwaga maji matamu na maji machungu. Hauwezi kutupa zote mbili. Au buti za maji safi au buti za maji machungu. Au umebarikiwa kwa sababu. Huwezi kusema Mungu akubariki ni moja au nyingine. Kwa mfano, wanachama wa tohara. Petro anasema shetani anatembea kama simba, anatembea kama simba angurumaye. Huyo ndiye Petro, mtume Petro wa tohara. Sasa Paulo ambaye ni wa watu wasiotahiriwa anasema Ibilisi ameangamizwa. Paulo anasema, Paulo anaiona kutoka katika chanzo kimoja cha mafundisho, roho ya ulimwengu. Simba huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu ameze. Sasa Paulo anaongea tofauti. Paulo anasema kwamba shetani ameangamizwa. Roho ambayo tumepokea kutoka kwa Mungu inatufundisha kwamba shetani anaangamizwa. Roho ya ulimwengu inasema shetani amelegea. Ni misingi miwili, roho mbili. Kwa hiyo, kwa mfano, Yohana mshiriki wa tohara anasema mtu akisema kwamba hana dhambi twamfanya kuwa mwongo. Sasa Paulo mshiriki wa wasiotahiriwa anasema tumekufa kwa dhambi. Kwa hiyo ikiwa tumekufa kwa ajili ya dhambi, hatuna dhambi. Wao ni roho mbili za kufundisha. Mtu hutupa maji safi na mwingine anamwaga maji machungu. Tunapendezwa na Injili ya wasiotahiriwa na kujibu nyaraka za Paulo kwa sababu hiyo ndiyo inatuweka kwa roho ya wema, sio mbaya. Kwa mfano, mfumo unasema Mungu akubariki. Mfano, kukua katika neema anasema heri. Moja ilifanyika, nyingine ni katika siku zijazo. Mfumo unasema haleluya. Huo ndio mfumo, roho ya ulimwengu. Sasa roho ya Mungu inasemaje? Baba, kwa sababu hiyo ndiyo roho inayokaa ndani ya mioyo yetu. Kulingana na Warumi 8:17. Mfumo unasema mimi ni mgonjwa, mimi ni maskini, nimekosea. Roho wa Mungu husemaje katika kinywa cha aliyebarikiwa? Hii ni dhiki kidogo. Hii ni ya kitambo. Nimebarikiwa ingawa niko kwenye dhiki kidogo. Sasa kuna jambo ambalo lilivutia umakini wangu na ni kuhusu Santiago, mshiriki wa tohara. Anasema, na hii ni muhimu sana kwa sababu hii ndiyo inafafanua msingi ambao tunaishi. Anasema, Yakobo sura ya 1 mstari wa 16 inasema, ndugu zangu wapenzi, msikose. Kila zawadi nzuri na kila zawadi kamilifu hushuka kutoka juu, kutoka kwa Baba wa mianga. James anasema hapa, tazama, hapana, hapana, usikose. Mambo yote mazuri yanatoka kwa Mungu. Hakuna kitu kibaya kwa Mungu. Na kwa kawaida anaposema hivyo, anamaanisha ubaya unatoka kwake. Mtu atasema, vema, uovu unatoka kwa shetani. Lakini Paulo anatuambia kwamba shetani ameangamizwa. Na kwa nini Santiago anasema, ndugu zangu, hamjakosea? Ni kana kwamba mtu alisema, kuna mtu huko nje amekosea, kuna mtu huko nje anasema kwamba uovu na wema hutoka kwa Mungu. Na kwa Mungu pekee hutoka mema, akasema Yakobo. Ili uone kuwa ni roho mbili ya kufundisha, kuna misingi miwili. Ni njia ya kuzungumza. Kwa mfano, ona kwa nini Yakobo anasema usikose. Alikuwa akizungumza kuhusu Paulo. Kwa sababu Paulo anasema katika Warumi 9 mstari wa 22 inasema, je, ikiwa Mungu akitaka kuonyesha ghadhabu yake na kufanya uweza wake ujulikane, alivumilia kwa saburi kubwa vyombo vya ghadhabu vilivyotayarishwa kwa uharibifu. Mstari wa 21 unasema, au mfinyanzi hana uwezo juu ya udongo, kufanya kwa udongo ule ule chombo kimoja kwa heshima na kingine kwa aibu. Je, mfinyanzi hana uwezo wa kumfanya mmoja angamizwe na mwingine kwa wokovu? Santiago hakujua lugha hii, ndiyo maana alisema usikose. Mambo yote mema yatoka kwa Mungu, kutoka kwa Baba wa mianga. Na kisha ndiyo maana tunatoa utafiti huu kufafanua kwamba anayetenda hapa ni Mungu pekee. Mungu ndiye anayetawala mema na mabaya. Angalia anavyosema, kama Yeremia anavyosema hapo.
Samahani, Maombolezo yaani ni kitabu ambayo inahusishwa na Yeremia. Lakini Maombolezo yanasema. Hebu tutazame kwa haraka katika sura ya 3 mstari wa 37. Sura ya 3 mstari wa 37. Ni nani atakayesema kwamba jambo fulani limetokea ambalo Bwana hakuamuru? Je, mabaya na mema hayatoki katika kinywa cha aliye juu? Ikimaanisha hivyo, anapotoa amri iwe nzuri au mbaya, inatoka kwa Mungu. James anasema usikose. Mungu hapana. Haizalishi chochote kibaya. Na hapa nabii anamrekebisha Yakobo, mitume wa tohara. Kwa hiyo tunaweza kuhitimisha kwamba tuna Mungu. Hiyo alitayarisha kazi kabla. Anasema kwamba ni kazi nzuri zilizotayarishwa mapema. Sasa inapoonekana kuwa mbaya, ndiyo maana ni tendo baya. Hata kama inaonekana unafanya kazi mbaya, hatimaye Mungu unapomsubiri anakufanya uone hata hiyo kazi mbaya ilikuwa ni kazi nzuri. Kwa hiyo tunakata kauli kwamba Mungu hufanya apendavyo. Anafanya hivyo kulingana na mapenzi yake ya kimungu. Anafanya kama alivyokusudia tangu awali, kama alivyoamuru. Hivi ndivyo Mungu tuliye naye anavyofanya kazi. Je, anakutendea isivyo haki? Hapana, anasema hapo hapo. Pindua kulia. Katika mstari wa 35 wa Maombolezo sura ya 3 inasema, pindisha haki ya mwanadamu mbele ya uwepo wake aliye juu. Kumkasirisha mwanadamu katika jambo lake. Bwana hakukubali. Mungu hatakufanya lolote kwamba haitafanya kazi kwa faida yako. Hatavuruga njia yako. Mashetani sio. Sahau kuhusu hilo, shetani alikuwa tayari ameangamizwa, alikuwa ameangamizwa. Kinachobaki ni udhaifu wa mwili na agizo la Mungu juu ya vitu vyote. Maelezo mengine ya kuzingatia ni kwamba alitaja mdomo, anasema juu ya kinywa cha aliye juu. Wema na wabaya hawatoki. Naona kwamba Santiago alikuwa amesikia hivyo. Inaonekana kwa sababu anasema baraka au laana inaweza kutoka kinywani. Naam, sisi kuelewa Agano Jipya, kile kinachotoka kinywani mwako ni muhimu sana. Ndiyo maana lazima tufafanue nini sehemu ya utume uliomo au injili gani unayotumia, ikiwa uko katika tohara au katika kutokutahiriwa, na ikiwa unachanganya ni mbaya zaidi. Kwa nini tunasema mdomo? Kwa sababu huduma ya malaika inafafanuliwa kwa kinywa. Hilo litakalofanyika katika maisha yako. Katika Waibrania sura ya 1 mstari wa 14 inasema, je, hao wote si roho watumikao kwa niaba yao, wakitumikia wale watakaorithi wokovu? Kwa hiyo roho hizi wanaotutumikia ni malaika. Kwa hiyo malaika wanapokusikia ukisema kwa kinywa chako, kwa mfano, mimi ni mgonjwa, malaika anasema imefafanuliwa. Huo ni msimamo. Mimi ni mgonjwa. Hakusema jinsi roho ya Mungu inavyosema. Ninapitia dhiki ya kitambo kidogo. Mimi si mgonjwa. Ninachopitia ni kidogo. Kwa kitu cha kitambo. Kitu cha muda. Kwa hivyo kile kinachotoka kinywani mwako ni muhimu. Ndiyo maana tunakuwa waangalifu kusema, ninagairi niliyosema, ilikuwa makosa, malaika wananisamehe kwamba sifanyi. Siamini hili. Ninachoamini ni kile ulichosema katika Injili ya wasiotahiriwa. Ni muhimu kuendelea kutaja tohara na kutotahiriwa. Bila shaka hiyo ni kama kuzungumza juu ya mbingu na dunia. Ni sawa na kuongelea moto na maji. Ni tofauti kubwa. Ama inakuchoma au umebarikiwa. Kwa hiyo inatubidi tuendelee kuzungumzia injili hizo mbili, kwa sababu injili hizo mbili ni roho mbili, ni misingi miwili, ni njia mbili za kunena na ni njia mbili za kuishi maisha yako hapa duniani. Kwa hiyo kile kinachotoka kinywani mwako ni muhimu sana. Hakikisha kwamba kila kinachotoka kinywani mwako kinapatana na kile anachosema Mtume Paulo katika nyaraka zake 14. Hii ni muhimu sana, kwamba unachosema kinathibitishwa kupitia barua za Paulo. Mtume ni nani? Mbunifu stadi wa imani yetu wa msingi ambao ni Yesu Kristo. Msingi sio Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti alikuwa njia kwa wokovu, njia ya kukuweka huru kutoka kwa sheria.
Njia ya kukuweka huru kutoka kwa dhambi, kukuweka huru kutoka kwa shetani. Lakini msingi ni baada ya yeye kufufuka. Ndiyo maana Warumi 7:4 wanasema ili mpate kuwa wengine katika yeye aliyefufuka. Sio tamaa. Ni kwa sababu ukijiweka katika Injili baada ya kufufuka, uko katika roho ya Mungu, si katika roho ya ulimwengu. Unapatikana katika roho ya kazi zilizo hai, ya njia hai, si kwa matendo mafu. Umewekwa juu ya msingi wa mtume, sio wa mitume. Unapatikana ambapo kuna baraka, ambapo kuna wokovu, ambapo kuna ustawi. Kwa hivyo, rafiki yangu mbarikiwa, ninasema kwa heri kupokea kwamba umejengwa na kwamba umeelewa upo kwenye agano gani na jinsi ya kutawala kinywa chako. Kwa hiyo mtunga Zaburi anasema, weka mlinzi juu ya kinywa changu, kwa maana kile kinachotoka kinywani mwako ndicho kitakachofafanua mambo mengi katika maisha yako. Kumbukeni kwamba hayo mnayoyazungumza yanasikika kwa malaika. Na ikiwa unachozungumza hakiendani na Agano Jipya, hadhira watakayokupa ni sifuri. Utaenda kuwa na malaika zako, tazama, wamefungwa, hawatakutumikia kwa sababu ya kinywa chako. Sio kutupa maji matamu, ni kutupa maji machungu. Maisha yako ni machungu. Bila shaka, angalia jinsi unavyozungumza na utajua kwa nini maisha yako yana uchungu. Angalia jinsi unavyokiri neno na hilo linafafanua sehemu kubwa ya maisha yako. Hiyo imefafanua maisha yangu. Hiyo imefafanua afya yangu. Hiyo imefafanua. Mambo yote unayozungumza yana matokeo. Anasema kwamba lugha ni ulimwengu wa uovu. Santiago alisema hiyo ni kwa sababu alikuwa akitoa maji machungu, lakini ni ulimwengu wa baraka unapoiweka ndani. Agano. Ulimi ni kama usukani wa meli ambayo ingawa meli ni kubwa sana inaitawala. Na kama unaijua, ikiwa una nanga ya Injili, mashua yako, maisha yako itaongozwa vyema na Injili ya kutotahiriwa kwa msingi ya kazi hai, ya kazi ambazo malaika humpa hadhira. Barikiwa sana sasa na kuaga. Kwa kuwa macho yenu yametiwa nuru, kwamba ufahamu wako umetiwa nuru na Roho iliyo ndani yako yumo, ili upate kujua kile ambacho Mungu amekupa. Ubarikiwe kwa kila baraka na utabarikiwa hadi wakati mwingine. Tutaonana baadaye.